Sitaki story na wambele. Yaani sitaki na wanitagi kabisa mnyama.
Ama wambea wameenda Dubai. Wambea wako Dubai.
Wacha wakae huko Dubai, Burj Khalifa.
I see you Loyal Albert kupitia mtandao wa Twitter na kuona sana. Morgan Shivanzi inakuaje baba, karibu sana. WXKE inakuaje, karibu sana ndani ya third hour. Lucy Indago inakuaje, karibu sana mami. Morgan Shivanzi karibu sana babi. Baba inakuwa tamu tena sana. Magdalene Makao karibu sana my darling. Wun Breven inakuaje sana. Karibu sana, sema last hour ni konki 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 liquid. Dorothy Naresh inakuaje my dear. Karibu sana mami. Ah, nataka mniwekee tu ile emoji ya moto tu tuoneshe kwamba ni mzuka sasa hivi, okay?
Watawaka.
Ile emoji ya moto tu kuonesha kwamba ni mzuka sasa hivi. Ndani ya studio niko na kijana ambaye mimi ninamwaminia sana. Ikifika kwa mpango wa mziki namwaminia kwa sababu najua ni kijana ambaye ile siku atatasua,
Yaani ile siku ambayo itajipa tu hivi.
ile siku ambaye itakubali.
Yule kule.
Hawa ndio wale watatuambia talk to my manager.
Ongea na meneja wako anakutagi tu huko.
We sasa hivi wanakupigia simu wanakuambia yaani mnazungumza vizuri.
Enda ongea na meneja. Mwanangu Chris sasa nataka interview mwanangu. Da. Miaka miwili mitatu baadaye unampigia simu hivi. Wewe, wewe.
Haiwezi, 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 haiwezi.
Mwanangu yani ukatufanya hivyo wewe.
Revival wewe ni wale wa kutuambia talk to my manager.
Ah, zizi. Ah, zizi. Chris, hata wewe mwenyewe unanijua manze.
Ah! Alafu manager wake ni somo wangu anaitwa Chris.
Eh.
Bro, zungumza na Chris, mimi siwezi.
Zungumza na Chris mwanangu, nataka ije show Friday, zungumza na Chris mwanangu, niko busy sana.
Ah, ah.
Yaani time iko packed sana.
Mimi wasielewi. Hebu nieleze Revival, wasanii ni nini wewe inawaingia all of a sudden wakitasua tu mambo yana change?
Eh. Mm.
Ni kukuwa professional ama kukuwa star?
Unajua chenye mimi naweza sema ni as in sioni reason yenye itafanya msee uchange, as in ulianza ulibegin at a very humble point, alafu inafika point sasa umechenjisha kila kitu mpaka namba, sijui ongea na manager.
Yes. Mhm. Okay.
Mi nitauliza swali moja.
Okay.
Ukienda kushawa sisi unaona uko special, ama ukienda loo wangu unaenda na dinga ama wangu unashawa na nguo?
Ehe. Ah,
Azihi mwanangu.
ukienda kuoga unaoga hivyo hivyo.
Tupu.
Unoga kaa normal person.
Everything zinatoka.
So mbona yeah, kila kitu inatoka unabaki hivyo hivyo manze. So to me, mi najua God hajaniita kukuwa star, ameniita kukuwa servant.
Mhm.
So mi nitabaki tu kuwa servant.
Asante. Amazing.
Yeah.
Wanaongea hivyo lakini.
Mwanangu amazing.
Ah, ah, Chris hapana, siko Chris sikiza, Chris sikiza. Nilikuwa hapa last year.
Alafu naumiaga walai tena watu.
Ah ah.
Ay, ay, ay. Unajua mimi mnyama mimi ndo najua.
Ah, ngoja. Ah ah.
Mimi nishatagiwa kwa mameneja ni mara kibao
Ah,
Hebu
sana mwanangu.
amkali sikiza.
tuwataje watu ambao wamekupeleka kwa meneja.
Ah
Tuanze na nani
ah.
Mzee
Nani
shakupeleka kwa meneja?
Sopsopu mwanangu.
nani huyo?
Otile Brown.
Asante mwanangu, mzee wa mishale yule anaitwa nani?
Nani wa Mshele, si wataje tu jina.
Ah, sema jina.
Aroboi mwana.
Aroboy.
Aro mshale mwanangu, nikakutana na meneja live mwanangu.
Nani mwingine amekurusha kwa meneja?
Achana nao, sitaki kuwataja mwanangu, sitaki kuwapa kiki hapa.
Lakini Aroboy mimi namjua ni mtu ambaye ako very professional. Na mimi hajai niweka kwa meneja.
Unaona sasa, huyo ni wewe.
Aroboy mimi sijai. Kwa hivyo tatizo ni wewe.
Tatizo langu nini sasa mimi?
Tatizo ni wewe. Mbona mimi Otile Brown ananiweka kwa meneja?
Kivipi mwanangu? Una uhakika?
Wallahi bila.
Pigie sasa hivi.
Ah, mimi mwenyewe nimekuweka kwa manager.
Aseme tu halo mwanangu.
Ngoja, ngoja kwanza Chris, mimi mwenyewe nimekuweka kwa manager ama nilikutafuta?
Haujawahi niweka kwa meneja. Wacha ni
Mwenyewe nilikutafuta, ndio?
Hebu mpigie Otile sasa hivi kama yatapokea mwanangu.
Sawa.
Okay.
Mpigie.
Otile Brown nimpigie?
Mpigie sasa hivi.
Haya.
Akisema tu halo. Sawa.
Sawa. Acha tuone.
Haya.
Ah, sawa.
Acha tuone.
Ile kazi.
Let's put it live. Let's put it live. Let's put it live. Let's put it live. See. Nani mwingine anapelekwa na kwa manager?
Utasikia huyu meneja, mimi meneja wake Otile yuko gym sasa hivi. Da.
Shida Otile ana namba kibao, you know? Wacha tuone, wacha tuone. Kabla tujaenda kwa revival sasa hivi.
Afu revival kesho anze kuchange pia mwanangu.
Manze.
Wewe.
Nani mwingine anapelekana kwa manager?
Sitaki kuwapa kiki mwanangu. Wacha ishe tu. Ah.
Niambieni, nimeshakwambia wewe ndio tatizo bro.
Sitaki tuwataje hapa mwanangu.
Otile ni kama namba ingi, acha nipige nyingine. Unajua ana kibao.
Pige.
Unajua I think tatizo ni wewe. Iko busy, line iko busy, line iko busy, line iko busy. Line iko busy.
Achana naye, achana naye.
Line iko busy. Nani mwingine anakupeleka kwa manager nimpigie simu nikwambie tatizo ni wewe? Arobo?
Mpigie Aro mwanangu.
Aroboy wewe ndio anakupeleka kwa manager, mimi anipeleke kwa manager.
Hebu mpigie, mpigie.
Walai tena. Ngoja kidogo. Mimi siweki kwa manager bro. Inakuwaje bro?
Chris, vipi bro?
Nani huyo?
Inakuwa tamu tena sana.
Kabisa bro, niambie unaendeleaje?
Mimi niko salama, ni salamu tu na nikijua tu kama unaendelea vizuri wakati wa corona.
Ah, Poa bro, chilling chilling tu.
Umenitupa sana bro.
Mi niko buda, wendo pesa imekuwa mingi umechangisha white.
Wacha nimalize show na kupigia bro.
Oya, Aro,
Okay, sawa.
Asante, asante.
wacha nipite naye basi. Ah.
Hey, hey, hey.
Okay. Na swali la kuuliza, tatizo ni huyu ama ni wasanii?
Yeah. Mm. Okay, mi naweza sema tatizo
Tuongee. Sasa tatizo ni huyu.
Amna, tatizo langu lipi sasa?
Nitajie mwingine ambaye anakupeleka kwa meneja.
Si wewe upigie Otile Brown mwana, kama atapokea simu basi nitajua ni mimi tu.
Otile Brown line yake iko busy, haingii, line yake iko busy.
Jaribu tena sasa hivi.
Jamani. Nimeshakwambia tatizo ni wewe bro.
Kivipi sasa?
Wewe ndio unatushwa kwa meneja all the time. Mbona mimi sirushi kwa meneja?
Noma bro, noma bro.
Haya, mpigie Red Sun mwanangu. Haya.
Wangoja sana bro.
Sana. Hiyo itapokelewa. Ikipokelewa meneja mwanangu tupinge.
Oh my God.
Yuko busy superstar huyo.
Ankali unachoma. Ankali unachoma buda.
Labda ameshikika tu.
Na nini? Mbona usipokee?
Labda ameshikika.
Pokea, sema niko busy mwanangu.
Atanipigia simu, niko na uhakika atanipigia.
Mpigie Redi mwanangu.
Redsan.
Eh.
Yaani bro, mimi sikuelewi wewe. Yaani isho ishakuwa ya mtu mwingine isho. Yaani ngoja kidogo. Isho ishakuwa ya mambo mengine.
Wapigie mwanangu.
Yaani sikuelewi.
Hii inamuhusu Revival hapa mwanangu, kwa sababu pia anakuja kwenye game sasa hivi. Yaani ajifunze hivi vitu eh.
Very soon ataweka sasa. Haya. Haya. Wacha tumuone. Unajua leo by the way ni Ijumaa eh? Leo ni Ijumaa, labda mchezo wangu Redsan ndio nampigia. Oh.
Anza kujitetea, oh yuko msikitini.
Ah, si ukweli.
Acha apokee.
Baba yuko msikitini. Pokea simu baba. Red.
Yuko msikitini azime simu. Mbona inalia?
Inaweza kuwa vibration bro.
Acha msikitini mwanangu, hamna.
Inaweza kuwa ina vibrate bro. Wewe vipi wewe?
Inaweza kuwa iko silent.
Inaweza kuwa silent bro. Wewe vipi?
Bwana, inaweza kuwa iko silent.
Sasa saa 10, sasa ni wakati wa msikiti.
Alafu unajua kama umevaa kanzu manze na simu iko silent.
Achana mwanangu. Turudi kwa Revival mnyama. Revival yuko hapa leo tudili na yeye.
Ni aje kabisa.
Twende na Revival. Inakuwaje bro? Uko tayari kwa show?
Niko fiti bro. Niko tayari.
Kama vipi msikilizaji, nataka tulipe bills kidogo alafu tukirudi tunaanza mpango mzima na mzee mzima Revival. Yote 9 10.